Jina langu naitwa Mchungaji Tumbo. Mimi kwa kweli sifurahi na hii hali. Kwa kweli hali sio nzuri, itakiwa serikali ingepanga utaratibu wa kuongeza mabehewa ili angalau wasafiri tuwe tunasafiri kwa uhuru.
Shida iliyopo ni nini labda?
Shida iliyopo ni kwamba watu tunabanana sana. Yaani hata hewa tu inakuwa sio nzuri.
Islamic Msigaro ni diwani wa kata ya Mpanda Hoteli. Kwa kweli leo nimekuja hapa stesheni, nimefika, niliambiwa na wananchi wangu hapa ambao wanasafiri na wengine ambao wanasafiri waliniambia nije hapa, nikafika hapo kwenye treni, nikasalimia, nikaangalia hali halisi ilivyo. Kwa kweli hali inatisha, maana nimeenda mpaka kwenye behewa la abiria ni moja tu, behewa namba B, lakini wana behewa moja la second, lakini pia wana behewa moja hivi la restaurant ile hapo, kwa ni behewa tatu. Kwa hiyo ukiangalia behewa ambayo tunaitumia si wananchi wa kawaida ni behewa moja tu. Sasa ukiangalia msongamano kwa kweli mpaka mmoja anakaa juu ya mtu mwingine, ni hali ya hatari sana kwa kweli kwa sisi wananchi, na hii hali ambayo tunajikinga na corona, lakini nje ya hiyo tu kwa afya tu ya watu, lakini na watu wenyewe jinsi walivyo, wananchi walivyo, kweli hali inaotisha. Nimeingia mle ndani kwa kweli machozi yametaka kunitoka, maana yani ni huzuni kubwa, watoto wanalia, ona watu, kuna watu wamekaa mpaka juu ya vichwa vya watu wengine. Na mtu sasa anaamua aende nyumbani, atafanyaje? Anaamua aingie tu, lakini anakatiwa tiketi, lakini mtu yeye anakatiwa tiketi kwa kama anaenda Urambo ni shilingi 9,000, inabidi atoe mara mbili yake. Sasa ni hali ya hatari ukiangalia, yani kutokana na hali yenyewe jinsi ilivyo. Kweli hali inatisha, na iomba serikali yangu ifanye jitihada za kuleta behewa. Tunachokiomba sisi pale wala sio kwamba ni kitu kingine isipokuwa tupate tu behewa. Ikiwezekana walete hata behewa sita. Yani kwa abiria niliowaona na waliobaki, hata tukipata behewa sita za abiria wa kawaida zinajaa kabisa bila shida yoyote.
Anaitwa Emmanuel Steven Mtawali, ni mkuu wa kituo cha reli TRC hapa Mpanda. Hii hali inayojitokeza sasa hivi ya kujaa mabehewa inatokana na uhaba wa behewa tulizonazo, kwa sababu kuna behewa zingine zimepata hitilafu na ambazo ziko kwenye matengenezo. Na kingine kikubwa ni kwamba sasa hivi tuko kwenye peak ya usafirishaji wa abiria. Kipindi hiki cha mavuno abiria huwa wanakuwa wengi sana katika kusafiri kwenda sehemu mbalimbali, hasa kutokea hapa Mpanda. Lakini hata hivyo shirika liko na uangalifu wa kiasi cha juu sana. Kwa sasa kuna utaratibu unafanyika wa kufanya ukarabati behewa zilizopo ili kuweza kuzirudisha njiani ili ziweze kukidhi mahitaji ya abiria zetu. Na hii inatokana na kwamba sasa hivi railways tuna njia nyingi tayari, tunakwenda Kigoma, tunakwenda Mwanza, tunakwenda Arusha na Moshi.